Haioni, hata wewe hauoni, lakini una imani kupitia hiyo nguvu, kupitia hiyo kitu unachokiamini, huwa kuna mambo fulani ambayo hayawezekani yanawezekana. Sijui naongelea kwa metaphoric, lakini mimi kwa mfano ni Mkristo. Mkristo kabisa, afu nimeokoka. Imani yangu iko kwa Mungu, iko kwa Yesu. Kwa hiyo mtoto wangu sitegemei, nikitaka kufanya kesho yake, sitegemei nimwache asiende kanisani, asisome neno, asijifunze maombi. Nikifanya hivyo sitategemea kwamba nikimwambia kwamba soma sana atanielewa. Maana yake tunatii kulingana na imani tuliyo nayo. Tunakubaliana heshima kwamba heshima, nisipomheshimu mzazi ni dhambi. Lakini mtoto ukimwambia ni dhambi, anasema dhambi ya nini? Kwani nani tunamtendea dhambi kama imani haijajengwa kwenye level ya familia? Kwa hiyo kulingana na ulipo wewe kama mzazi na unachokiamini, ni bora kabisa uhakikishe sana umekita maarifa kwa mtoto wako, ili kurahisishie unapoweka maelekezo ya nani anakwenda wapi, kuona future yake, mtoto atakuelewa zaidi, atakuwa na hofu ya Mungu, atakuwa mtii, atakuwa na upendo, atakuwa mwajibikaji, atakuwa na heshima, na pia atakuwa anaelewa unachomwambia, na pia ataogopa dhambi. Kati ya mambo yanayosababisha sasa hivi tupate shida sisi kama wazazi, tuko bize sana. Mimi sisemi, sio kama namsema mzazi, lakini kuna wazazi ambao hata kanisani hata msikitini hawaendi, lakini bado anasisitiza mtoto wake aje kuwa injinia mkubwa. Mzazi, hii hapa unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini mtoto asipokuwa na hofu ya Mungu kwa namna yoyote, ila aidha ni Muislamu, ni Mkristo, asipojua kwamba kuna Mungu huko mahala, asipojua kwamba kuna imani fulani, huyo mtoto itakuwa vigumu sana kumwelekeza. Sisi tuna bahati, bado tuna makanisa, bado tuna misikiti na tuna sala zetu, nchi inaturuhusu. Kule watafundishwa mambo ya kumfanya awe aogope kukataa mambo mabaya. Na wewe sasa ukija kumwambia kwamba acha hiki, fanya hiki, itakusaidia zaidi. Hapo nilikuwa napita tu. Maarifa mengine niliyoyaweka hapa ambayo inabidi uyaweke unapokuwa unaangalia future ya mtoto wako, maarifa ya nyumbani, domestic skills. Domestic skills. Maarifa haya ya nyumbani nilishayaongelea. Mtoto asipofundishwa namna ya kujitegemea nyumbani, anafanyiwa kazi kila kitu. Kuna nana pale au tuseme kwamba msichana wa kazi, mtoto hawezi kujitegemea. Mtoto akitoka shule anavuliwa mpaka soksi. Usitegemee future yake kule itakuwaje, kwa sababu kumbuka huyu ni mtu ambaye atakwenda kujitegemea baadaye. Kwa hiyo ajue kazi za usafi, kujitegemea, usafi binafsi, heshima, kujituma, unaona, pale nyumbani awe na kitu. Na nilienda last time nilisema mpaka awe na kishughuli cha kujishughulisha, kama ni kufuga kuku, kama ni kufanya nini, umfundishe saving na vitu vya namna hiyo. Hayo ni maarifa muhimu sana yatakayomsaidia mtoto kunani asideke. Umpende mtoto lakini usimdekeze. Maarifa ya tatu nilisema, nasema mahali habari ya maarifa ya jamii. Hapa naongelea tu mambo ya namna gani anajihusisha na mambo ya kijamii, namna gani anafanya urafiki. Kwa mfano kuna issue ya mahusiano kwa vijana.
Ndio.
Hii issue ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Na nyie mnaniangalia hapa, najua kama eneo hilo ni muhimu sana. Inabidi muwe waangalifu sana vijana.
Sana.
Sawa, kwa sababu mahusiano hata katika ngazi ya ndoa ndio inayosababisha utafika au hautafika. Watu wengi wameishia katikati, vijana wanajiua, vijana wana frustrate, wanapoteza mwelekeo, wengine wanabeba mimba kabla ya wakiwa shule. Kwa hiyo hebu mfundishe vizuri namna ya kuhusiana na jamii kwa njia iliyo bora zaidi. Lakini pia anawezaje kujitoa kwa ajili ya wengine. Kuna wazazi wanafikiaga siku za Disemba wakati wa sikukuu wanachukua vitu wanakwenda kutembelea watoto yatima wakiwa na wazazi wao. Ni hiyo anakuwa anamfundisha mtoto charity, unaona, namna ya kujitoa, namna ya kujihusisha, kutumia karama yake kwa ajili ya nani. Ukifanya hivyo unamtengenezea future mtoto. Sawa jamani?
Ndio.
Sasa maarifa ambao mimi nimeyaleta, of course kule nilikuwa nafanya kama introduction, maarifa ya shuleni. Maarifa ya shuleni, hizi skills ambazo zitakuja kumsaidia mtoto kupata kipato, kuajiriwa au kujiajiri. Nina mfano mimi nimeathirika katika hili, nimelileta leo, yani kama wazazi tutafanyaje? Wazazi wengi tumejikita katika ajira.
rasmi. Yaani kila mzazi unapomuuliza anapeleka mtoto wake shule, anataka aajiriwe serikalini au kwenye nini NGO, lakini aajiriwe, apate meza, apate dawati.
Ndio.
Ndio, hata mimi mentality hiyo ilikuwepo au bado ipo. Lakini ajira sasa hivi jamani, zipo, siwezi kusema hazipo kwa sababu watu wanaajiri, lakini zimekuwa scarce kulingana na wale watu zimekuwa hadimu kulingana na wale watu wanaotoka, ile product inayotoka vyuoni. Sasa mimi nimekuja tujadili, lakini pia nina maoni yangu kwamba ni vizuri mtoto apate maarifa, lakini wazazi tubadilike, tubadilike katika kumpa mtoto maarifa mengine ya kujitegemea. Nimekuwa nikiangalia hotuba ya waziri mkuu aliitoa, sikumbuki tarehe, alihutubia taifa alipokuwa akisema habari ya vyuo vya vocational, vyuo hivi vya VETA.
Yeah.
Aliposema hiyo sentence kwamba watu wakimaliza degree waende VETA, watu walianza kujadili. Unajua Tanzania tuna hiyo nani, tuna uhuru wa kujadili. Tukajadili, okay, kwa hiyo ni unamaliza form 6 unaenda chuoni afu baadaye unarudi VETA. Hakumaanisha hiyo, mimi nafikiri alichomaanisha ni hiki hapa. Mimi ni mwathirika na watoto wamemaliza, mwingine masters, mwingine bachelor ya nani. Sasa hivi huyo anapiga mwaka, anaenda mwaka wa 3. Yuko nyumbani. Unaona eh? Amesoma tena BCom entrepreneurship. Yeye anataka kuajiriwa na mimi nilikuwa nataka aajiriwe. Lakini kama huyu mtoto ningempa skill za VETA, ningempa zile kazi za mikono, ningemfundisha akaenda kujifunza kushona, sawa? Akajifunza hata ile design, okay? Akawa na design interior, yani kutengeneza watu, akasuka nywele. Mimi nafikiri nisingekuwa na mzigo. Sisemi kama mwanangu ni mzigo, nimemwandalia kitu fulani yuko anaendelea nacho, lakini kuna mzazi ambaye hana hicho kitu. Wazazi, nguvu tunayoiweka kwenye watoto wetu kusoma hii formal education, kusoma na kumaliza tukisubiri waende nani, hebu tufikirie namna nyingine. Kwa mfano, mtoto akimaliza form 6, kidato cha 6, mimi nashauri mzazi, tafuta kitu kingine wakati anasubiria chochote, aende akapate elimu hii ya vocational, hii elimu ya, si mnahitaji vocational,
Elimu ya ufundi.
elimu ya ufundi ni muhimu sana. Nimeona mimi kama mzazi niko kwenye level hiyo. Mtoto wako hata akiwa mdogo, mjue anaweza nini mbali na kuwa darasani. Fahamu anaweza nini mbali na kuwa darasani. Anza kucultivate, anza kuboresha hicho kipawa, kwa sababu kuna umuhimu sana wa kujua hiyo elimu ya ufundi. Mimi ni mwajiriwa, lakini ninaangalia namna gani wafanyakazi tunapokuwa tukiingia ofisini tukiona kwamba mshahara unatutosha lakini haututoshi vizuri, tukakimbilia tena kujiajiri. Wote, yani hakuna mwajiriwa ambaye hafanyi kitu cha pili. Hakuna mwajiriwa sasa hivi ambaye hafanyi kitu kingine tofauti. Mimi ni mwalimu wa sayansi, lakini utakuta mimi nafuga kuku na nauza na najua kuandika vitabu vya biashara, unaona eh? Lakini unakuta mtu ametengeneza sehemu ya kupika chakula na kuuza. Ni accountant huyo, yuko ofisini, ameanza biashara, unaona eh? Lakini circumstance, yani ile hali ya maisha ndio inatupeleka huko. Lakini sasa wazazi, kwani tunaonaje kama tungewafanya watoto waanze mapema? Yaani kwamba hata akiwa mwalimu au anajua skili nyingine, hata akiwa mwanajeshi au anajua kuna maarifa mengine ambayo ameyasomea kabisa, bila kwenda kwa kukurupuka kwamba maisha yamekuwa magumu huku, ngoja nitafute sehemu ya pili, lakini akafanya vyote atipaa. Nafikiri tungeenda vizuri. Mimi wito wangu hapa, nataka nimeuliza kwamba je, unajua kesho ya mtoto wako? Kesho ya mtoto wako iko hivi. Unapompa maarifa ya shule, kesho yake itahitaji awe na maarifa ya haya mengine, haya maarifa ya ufundi mwingine, hata kama ni useremala. Seremala hii kulanda mbao na kutengeneza vitu, mwekee hayo maarifa, kesho yake itakuwa nzuri zaidi.
Kesho yake itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu atakuwa na vitu vingi vya kufanya. Na inapotokea kazi hakuna, hatutasema hatuna ajira, kuandamana, si kufanya nini, kupiga kelele. Nisikia kuna kijana mmoja alikuwa na, nafikiri ni marumbano ya hoja tu, akasema jamani, tupunguze muda wa kustaafu mpaka